Great connections are being made this morning.
Tumejisikia kama kaka zetu. Okay, nashukuru.
I believe this is the doing of the Lord and is marvelous in our eyes.
Naamini kwamba hii siku ya leo imekuwa ni ya kipekee sana, siku nzuri sana mbele za Mungu katika.
Thank you, brothers, and for your trip, I pray the Lord will lead you into greener pastures to speak the word of God as you travel around. Amen.
Okay, nashukuru sana Mungu kwa ajili yenu nyinyi vijana. Mimi nawaombea kwamba kwa kule kokote mnakoelekea mkabebwe na nguvu za Mungu na mkahudumu kwa viwango vikubwa sana.
God bless you all.
Amen.
I'd like to title the message that we had this morning, The Wisdom That You Receive from God.
Nataka niseme tena ujumbe ule ambao pia tumeshirikiana asubuhi ambao unahusiana na hekima kutoka kwa Mungu. Hekima kutoka kwa Mungu.
That's right. Oftentimes as Christians,
Mara nyingi kama Wakristo,
we are always asking God to give us wisdom.
mara nyingi tumekuwa na desturi ya kumwomba Mungu atupe hekima.
We're looking for ways in which we can deal with our circumstances and situations.
Tumekuwa tukijitaabisha na kuhangaika mara zote kumwomba Mungu atupe hekima ambayo itatuwezesha kuweza kutatua changamoto zinazotuzunguka.
And we know that because we serve a living God, our circumstances and situations have to be dealt with in a different way.
Na mimi naamini kwamba sisi kama watumishi, mambo ambayo tunapitia changamoto zinapaswa zitatulie katika njia tofauti na mataifa.
Not the same way as the world deals with things.
Sio katika namna ambavyo pia mataifa wanashughulikia ama wanadili na machangamoto wanazokutana nazo.
So when we ask God for wisdom, that question is valid,
Kwa hiyo tunapokuwa tunamwomba Mungu kwa habari ya kutupa hekima, kiukweli hilo swali ni la msingi sana.
because that is the portion of the believer.
Kwa sababu hiyo ni sehemu ya msingi sana kwa yeyote ambaye ni muamini.
The Bible says in Psalms 1,
Biblia inasema katika Zaburi ya kwanza,
verses 1 to 3.
Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
The Bible I'm reading entitles this, The Way of the Righteous Man.
Topiki ambayo imeandikwa pale inasema kwamba ni njia za mtu mwenye haki.
Verse 1 says, Blessed is the man or woman who walks not in the counsel of the ungodly.
Biblia inasema katika ule mstari wa kwanza kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
So as believers, if we are blessed, and I believe with that we are, are we blessed?
Kwa hiyo sisi kama waamini naamini kwamba tumebarikiwa. Je, unaamini kwamba umebarikiwa?
So we are the blessed that the Bible is talking about.
Kwa hiyo sisi ndio wale wabarikiwa ambao Biblia inatusema hapa.
And it says we do not walk in the counsel of the ungodly.
Na inasema kwamba sisi hatutembei katika kawaida ya dunia hii.
We do not walk in the way that the world works.
Hatutembei katika namna ambavyo dunia inatembea.
We do not think and do things the way the world does it.
Hatufikirii wala kufanya vitu sawasawa na dunia inavyofanya mataifa.
And it says, nor stands in the path of sinners, nor sit in the seat of the scornful.
Inasema kwamba wala hakusimama katikati ya njia ya wakosaji wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
That means what the sinner goes through, you should not be going through that.
Hiyo ina maana kwamba wale wenye dhambi mambo wanayoyafanya na njia wanazozipita hautakiwi kama muamini kuzipita.
The circumstances that plague sinners should not be what we go through as believers.
Yale mambo na changamoto wanazokutana mataifa hazitakiwi na haipaswi sisi kama waamini kuzipitia pia.
Verse number 2 says, but his delight is in the law of the Lord.
Mstari wa pili unasema kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
Our desire is only to know what is God saying about our circumstance.
Shauku yetu ni kutafuta kujua Mungu anasema nini juu ya changamoto tunazopitia.
Whenever you face a challenge, God, what are you saying in this circumstance?
Wakati wowote unakutana na changamoto ni wakati wa kumuuliza Mungu, Mungu unasema nini juu ya changamoto unayoipitia?
Our pursuit and our desire is only in the Lord
Kiu yetu na shauku yetu iko tu katika Yesu Kristo.
and his law.
Na ni Yesu Kristo na ni sheria.
Verse number 3, you shall be like a tree.
Mstari wa tatu unasema naye atakuwa kama mti.
This tree is planted by the rivers of water
Huu mti umepandwa kando kando ya vijito vya maji,
that brings forth its fruit in its season,
uzao matunda yake kwa majira yake,
whose leaf also shall not wither,
wala jani lake halinyauki,
and whatever He does shall prosper.
na kila alifanyalo litafanikiwa.
How many are prosperous in this house?
Watu wangapi katikati yetu ambao ni watu waliobarikiwa, ambao
How many are prosperous in this house?
ni watu wangapi ambao wamebarikiwa katika nyumba hii?
You show by hand if you are a prosperous, blessed man or woman of God.
Hebu nyoosha mkono wako kama unahisi kwamba umebarikiwa na
You are prosperous because you know the law of the Lord.
umefanikiwa ni kwa sababu unaijua sheria ya Mungu.
It's not because you have $1 billion in your account.
Sio kwa sababu unayo bilioni 1 katika akaunti yako ya benki.
It's not because you own maybe a fleet of cars.
Sio kwa sababu una magari mengi.
It's not because you own the best jewelry in the world for the ladies.
Sio kwa sababu unayo mke mzuri na vitu vingine.
To be prosperous is to know the law of the Lord.
Kufanikiwa ni kuijua sheria ya Mungu.
And the law of the Lord is God's word.
Na sheria ya Mungu ni neno la Mungu.
So if we are seeking for wisdom,
Kwa hiyo kama tunatafuta hekima,
and oftentimes we think wisdom is coming from different scenarios and angles of God,
na mara nyingi tumekuwa tukidhani kwamba hekima inatoka katika pembe kadha wa kadha pembeni.
but we have not found out what wisdom looks like from God's perspective.
Lakini hatujapata kujua kwamba hekima inakujaje katika muktadha wa Mungu.
What is the wisdom that God says he can afford us?
Okay, kwa hiyo hekima ambayo Mungu anasema anatupa inafananaje?
So earlier in the service, we read the book of Job.
Na asubuhi tulisoma katika kitabu kile cha Ayubu.
Because of time, we are not going to read the entire chapter 12 to 28 as I had earlier done.
Okay, kwa sababu ya muda hatutakwenda kusoma mistari yote kama tulivyosoma asubuhi katika sura ile ya 28.
But I'm going to give you a quick synopsis of what Job 28 talks about.
Nitakwenda tu kugusia vitu vichache ambavyo hiyo sura ya 28 ya kitabu cha Ayubu inazungumzia.
So the book of Job, and I believe you've been taught here about the story of Job already.
Okay, kwa kitabu cha Ayubu naamini kila mmoja kama mtumishi wa Mungu angalau ameshawahi kuwaza au kusoma kwa habari ya Ayubu.
Job is just like me and you. He was a righteous man.
Kwa hiyo Ayubu ni kama mimi na kama wewe, alikuwa ni mtu mwenye haki sana.
We are righteous people, aren't we?
Sisi ni watu wenye haki mbele za Mungu. Je, hatuko hivyo?
And oftentimes the enemy comes to bring things in our life that make us seem as if we don't have a God.
Na mara zote adui anapokuwa anakuja anatuletea vitu na fikra za kutufanya tuamini kwamba hatuko watu wenye haki mbele za Mungu.
But the devil is a liar.
Lakini shetani ni mwongo.
And God is true.
Lakini Mungu ni kweli.
Because when Job was buffeted and completely stripped down of all his riches and his assets,
Na unajua kwa Ayubu wakati ambao amechukuliwa kila kitu, kwamba amechukuliwa mali zote na vitu vyote alivyokuwa anavimiliki,
it's because he was a righteous man.
ni kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki.
It's not because he was a sinner.
Sio kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye dhambi.
Because he was a righteous man, the enemy sought to kill and to destroy him.
Kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki, ndio maana adui alitafuta kumuua na kumwangamiza.
But what the devil did not know is that God was his Lord.
Lakini kitu ambacho shetani alikosea na hakujua ni kwa sababu Ayubu alikuwa ana ulinzi wa kimungu.
So it didn't matter what the devil did, God was always going to protect Job.
Haijalishi kile chochote ambacho shetani alikifanya, Mungu alikuwa katikati, alikuwa juu ya Ayubu kumlinda.
God was always going to turn the story of Job around and make him a victor.
Mara zote Mungu alitafuta na alifanya, alibadilisha habari ya Ayubu na akamgeuza kuwa mshindi baada ya majaribu yote.
So in chapter 28 of Job, the book of Job, verse number 12 asks a question. And this question is after Job has gone through so much.
Na kwa hiyo katika ile sura ya 28 ya kitabu cha Ayubu na mstari wa 12 unatoa jibu ambalo linakuja kufafanua yale mambo yote ambayo Ayubu alikuwa ameyapitia.
Then like you and I, he asked a question.
Kwa hiyo hata mimi na wewe tunaweza tukauliza swali.
But where shall wisdom be found?
Kwa hiyo kwamba hekima inapatikanaje na inapatikana wapi?
And where is the place of understanding?
Na iko sehemu gani ya kutafuta ufahamu?
I don't understand what I'm going through and why God is not delivering me.
Yeye najiuliza kwamba ninapitia changamoto gani na ni kwa nini Mungu hanitoi katika hii changamoto.
So right now, I want to know exactly what it is that God is doing.
Kwa hiyo sasa nataka nijue Mungu anafanya nini katika hii changamoto.
So in your circumstance, as we speak right now,
Kwa hiyo katika nyakati zote Kama tunavyoongea wakati huu,
you are asking God, where are you?
unamuuliza Mungu, je, Mungu uko wapi?
Where are the answers that I'm asking for?
Majibu yako wapi ya maswali ambayo ninakuuliza Mungu?
Job is asking the same question.
Kwa hiyo Ayubu naye anauliza swali lile lile
And verse 20, he also says, again he asks, whence then cometh wisdom?
katika ule mstari wa 20 wa sura 28 anauliza, basi hekima yatoka wapi?
And where is the place of understanding?
Na mahali pa fahamu ni wapi?
And then God answered Job and said,
Lakini Mungu anamjibu Ayubu na kumwambia
in verse number 28,
katika mstari ule wa 28, na Mungu anasema,
and God said, behold, Job,
kisha akamwambia mwanadamu ama Ayubu
the fear of the Lord is wisdom.
kwamba kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa.
The answer God gave Job was,
Kwa hiyo jibu ambalo Mungu alimpa Ayubu lilikuwa
the fear of me is wisdom.
kwamba kumcha Bwana au kumcha Bwana ndiko hekima ilipo ama ufahamu.
To fear God is to revere his word and to follow his word.
Kumcha Bwana ni kuwa na hofu juu ya Mungu, lakini pia kufuata sheria na njia zake.
To fear God is not to be afraid in your circumstance and begin to be all flustered.
Kumcha Bwana sio kuanza kutetemeka na kuwa na hofu katika nyakati unazopitia,
But to fear God is to have a standing faith that is not shaken by any circumstance.
bali kumcha Bwana ni kuwa na ujasiri na kuwa na nguvu ambazo hazitakutikisa katika nyakati zozote unazopitia.
Simply because you have the word of God in your heart.
Na hiyo ni kwa sababu unalo neno la Mungu ndani ya moyo wako,
Because you know what God has spoken concerning you.
kwa sababu unajua kitu gani ambacho Mungu amesema kwa habari ya hali unayopitia.
That you are the head and not the tail.
Lakini
You are the head and not the tail.
wewe ni kichwa na wala sio mkia.
You are above and not beneath.
Wewe ni wa juu na sio mtu wa chini.
The Bible says, which is God's word,
Kwa hiyo Biblia inasema, ambalo ni neno la Mungu.